Na mtazamaji wa Baharia TV, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano ambayo yalikuwa ni ya amani kabisa, ambayo yalifanyika katika jiji la Dar es Salaam, na baadhi pia ya viongozi kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu wakiwa wamepata nafasi pia kuweza kuzungumza, na tulitazama na kuona namna ambavyo Chadema walikuwa wamefanya maandamano yao. Sasa baada ya Chadema kuandamana, viongozi wa dini wamvaa tena Rais Samia ipatikane ili kudhibiti maandamano. Baadhi ya viongozi wa dini wa Kiislamu mkoani Arusha wamewataka viongozi wa vyama vya upinzani hapa nchini kutafuta suluhisho la pamoja na serikali ya Tanzania ili kudhibiti maandamano yasiyo na ukomo. Wametoa wito huo wakati wakizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni siku mbili tangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuandaa maandamano ambayo yalikuwa ni maandamano ya amani, wakitoa pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu maandamano hayo na kumuomba kuweka mazungumzo ya pamoja kati ya vyama vya siasa yatakayosaidia kuondokana na maandamano nchini. Aidha, amemuomba Rais kuhakikisha wanaondoa changamoto ya mfumuko wa bei ya sukari ili Watanzania waweze kumudu bei hiyo. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ifikie mahali tusiseme maandamano yatakuwa na ukomo. Ifikie mahali kwamba hivi rais akutane na hivi vyama vya upinzani. Watu kuliko kutembea kuchosha akili kila siku, Watanzania kuacha kufanya shughuli zingine mbadala, basi hawa viongozi wetu wakuu wa vyama vya upinzani wakae watafute suluhisho. Suluhisho ni kitu kizuri. Tanzania tumeonyesha picha jana, mmeandamana, hakuna sisimizi aliyoguswa, hakuna panya aliyoguswa. Sasa kwa kuwa kilio chenu kimeshasikika na rais yupo na serikali ipo, nawaomba turudie kwenye maandiko ya Mungu, turudi kwenye vitabu vinne vya Mungu. Lazima tunapokimbia mbele kupia hatua 10, turudi nyuma hatua moja, kwamba kwa nini tumefika hapa? Kwani Mungu haoni? Kwani Mungu hasikii? Kwani Mungu hasikii kilio chetu? Kwani urais amewekwa na nani? Si amewekwa na Mungu? Na rais huyu si ametupa uhuru wa kusema sisi ni watu wake, tuende atatusikiliza? Ombi langu ni moja. Ni lazima tukae na rais tumwambie sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei, wananchi wenye hali ngumu kule vijijini tabu, hospitalini ukienda kuna changamoto hii na hii, tunatatuaje kero kama hizi? Bunge linakwenda kuanza kesho kutwa. Unaona? Amwezi mkana natuambia serikali mmeagiza tu sukari akati bei bado haijashuka huku. Shusheni bei hata hichi kidogo tulicho nacho. Kuna watu sasa hivi chai shida. Tunashukuru kweli unga umeshuka bei kidogo. Kilo sasa hivi ukaenda kununua bei ya jumla 1300, unaona hapa Arusha 1200 bei ya jumla, unaona? Lakini sukari bado ni kilio kikubwa sana, unaona? Mafuta unaosema ni kilio kikubwa. Mimi hapa kama mimi shehe, rai yangu leo takayoongea kwa Mheshimiwa Rais, hivi vitu tunahitaji vishuke bei.
Mbali na tafsiri potofu, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kudidimiza upinzani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kaisha tengua hayo ambayo yanasemwa na baadhi ya Watanzania. Ndio maana tunasema amewaacha waandamane, si kwa mapenzi yake tu, ndio nani katiba yetu ama inatuongoza hivyo. Kwa mujibu wa sheria, huwezi kufanya jambo lolote bila wapinzani, bila chama tawala. Ukipita katika haya, umepita katika njia nyofu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.